Upande wetu SportPesa, tungependa, tuna mambo mengi sana ya kuzungumza, lakini muda wenyewe ni mdogo. Lakini kikubwa sana ni kuwapongeza Simba kusema kweli. Kwa kipindi cha miaka 10 wameweza continuously na constantly kuwa na Simba Week. Ni kitu ambacho kusema kweli cha kujivunia sana. Miaka 10 si kipindi kidogo, na ni kipindi ambacho kusema kweli wa Simba wanaonyesha wachezaji wao, lakini kunakuwa na shughuli nyingi sana za kimichezo ambazo SportPesa inaona fahari kubwa kujihusisha na Simba kwa sababu zote hizi ambazo nimezieleza. Hivyo na kwa kuwa wiki hii itaitwa SportPesa Simba Week 2019, inaashiria nini? Inaashiria mahusiano mema na mazuri ya kikazi kati ya Simba Sports Club na SportPesa. Na mimi nasikia fahari vile vile kujihusisha na timu hii, ingawa mnajua nikitoka nje ya hapa niko vingine, lakini nikiwa hapa ni sehemu ya Simba kusema kweli, kwa sababu tunafanya nao kazi vizuri zaidi, na mkataba wetu na Simba Sports umetumika vizuri sana, kwa sababu ukiangalia mabingwa wanapata zawadi kutoka SportPesa. Kwa miaka miwili mfululizo sasa hivi bwana wamezizoa milioni 100 kila wanapopata ubingwa, 200 sasa jumla.
200.
Ni fahari kubwa sana. Lakini vile vile ukiangalia hatua walizopiga katika klabu bingwa ya Afrika katika ukanda wetu huu, wametutoa kimasomaso kabisa, nao pia vile vile wakapata na zawadi hiyo. Hivyo mkataba wa Simba Sports Club pamoja na SportPesa umeweza kwa namna moja au nyingine kuleta manufaa kwa timu ya Simba, na ni kwa sababu hiyo kusema kweli sisi tunasikia fahari sana. Na jingine katika kuonyesha mshikamano ulivyo mkubwa, nimeambiwa kwamba tarehe 1 mwezi wa 8 mnazindua jezi zenu ambazo ni zetu vile vile, na sisi katika mitandao yetu ya SportPesa pamoja na influencers wetu, na Haji atafanya hiyo kazi kwa sababu wewe ni influencer wetu, mtazitangaza sana jezi hizi. Na mimi nafurahi kuona kwamba kuna urasimu, sio urasimu, ni rasmi, klabu ya Simba inauza jezi zake rasmi, sio zile za kutundika katika miti. Na hili sio kama anapeleka dongo upande wa pili, lakini ni utaratibu mzuri katika klabu ambazo tunaona zinaendelea jezi zake kuuzwa katika utaratibu mzuri. Na tungependa kutoa wito, SportPesa ingependa kutoa wito kwa wanasimba na kwa wapenzi wa michezo wote ambao wanahusiana na Simba Sports Club kwa namna moja au nyingine kuweza kununua jezi hizi. Kama alivyosema, wakati wa kilele kila mtu aonekane mwekundu. Na sisi tungependa kusisitiza kwa wachezaji wetu wa SportPesa, lakini vile vile kwa wana Simba kuweza kufanya hivi. Lakini vile vile tungependa kutoa wito na sisi kwa wapenzi wa SportPesa na wa Simba kuhakikisha wananunua tiketi zao mapema. Wasisubiri ile kujazana milangoni, kwa sababu Simba siku hiyo wataonyesha cream ya usajili wao. Unajua katika magazeti nyinyi waandishi mmekuwa tukipata habari nyingi kwamba Simba safari hii moto wa kuotea mbali, Simba kiwembe, Simba hivi. Sasa tutakwenda kuona kwa macho kabisa, si ndio? Wale wachezaji kama Haji na mbwembwe zake zile alizotoka nazo Zanzibar, nafikiri atatuonyesha onyesha jinsi gani itakavyokuwa siku hiyo akiwataja wale watu. Na itapendeza sana kama mtanunua na kuwasupport Simba Sports Club jezi kwa wingi sana na kununua tiketi mapema. Na sisi SportPesa tutaliangalia kwa upande wetu kwa jinsi gani tutasaidiana na Simba katika kupromote uuzwaji wa jezi hizo. Kwa sababu ni tukio moja kubwa ambalo tungependa tushirikiane na Simba kama vile ambavyo itakavyokuwa kwa kutumia Simba Stars. SportPesa itatembelea football academies ambazo mtazitangaza. Sisi tuna kits zetu, Football for Africa, Kits for Africa tunaziita, na sisi tutakwenda kuzitoa kama kuunga mkono juhudi kubwa za Simba Sports Club katika kuifanya na kuing'arisha wiki ile Iweze kuwa na manufaa zaidi kwa wanasimba. Mimi yangu ni sijui ni mengi au machache. Natosha kabisa. Jamani, asanteni sana. Sidhani kama mtakuwa na maswali mengine.